Karibu mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Hapa ni jijini Arusha na leo kuna semina kwa watendaji wa taasisi za sekta ya habari na mawasiliano ambayo inafanyika hapa jijini Arusha. Kubwa ambalo lipo hii leo ni kwamba Waziri wa Habari Mheshimiwa Nape Nnauye amezungumza na wanasemina hawa akiwa Algeria kwa njia ya mtandao. Ameonyesha mfano ambao TEHAMA inaweza kufanya kazi mahali popote. Hebu tumsikilize.
Habari za asubuhi, Mheshimiwa Naibu Waziri na Katibu Mkuu na viongozi wote, habarini za asubuhi, habari za Arusha.
Salama kabisa.
Kwanza nimefurahi kupata nafasi ya kuzungumza na nyie. Bahati mbaya, mnajua kwamba leo ilikuwa tungeshiriki pamoja kwenye ufunguzi wa retreat yetu, lakini majukumu yamelazimisha kutokuwepo. Niko Algeria kikazi, narudi kesho kutwa na nitakuwa na nyinyi tarehe 29 siku nzima, siku ya kufunga tutafanya na mazungumzo pamoja na ufungaji. Lakini tu nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kutenga muda wenu na niwahakikishieni ninathamini muda wenu, kwa sababu kwa vyovyote vile mmesacrifice jambo kwa ajili ya kuwepo hapo. Najua wengi mlikuwa na ratiba na shughuli mbalimbali, na tunaangalia tulikotoka, tunaangalia tulipo, tunajipima tunakokwenda, tunaweka mikakati mizuri. Lakini kubwa kuliko yote, nataka tutumie siku hizi kushikamana zaidi, kupendana, kushikamana kwa pamoja. Ningetamani upendo, umoja katika wizara hii uwe ni msingi wa shughuli tunazozifanya. Tukipendana, tukashikamana, tukashauriana, mafanikio ya mmoja ni ya kwetu, lakini pia shida ya mmoja ni ya kwetu wote. Ukimwona mwenzako ana changamoto mahali, ona ni changamoto yako. Tukitumia hii kufanya tathmini na hiyo tathmini ikatusaidia kuwa gundi ya kutushikanisha pamoja, bila shaka retreat hii itakuwa na maana na retreat hii italeta matumaini. Sisi ni wizara ambayo inaangaliwa na kila mtu, lakini wajibu wa kuifanya hii wizara iwe na umuhimu na ya maana ni wajibu wetu sisi sote, kuanzia mtu wa chini kabisa mpaka viongozi wa juu. Na mimi ni matumaini yangu kwamba tathmini itakayofanyika itatusaidia kuona jukumu la kila mmoja katika kuchangia kuifanya wizara iwe ya maana. Wizara kuwa ya maana itatoa mchango mkubwa. Lile tofali utakalolijenga kwa siku hiyo moja, je, ni tofali ambalo watu wanaweza kujivunia, Watanzania watajivunia, watu wengine watakaofanya kazi hapo watajivunia, watoto wako, ndugu zako wakiambiwa baba yenu, mama yenu, mjomba yenu alipita kufanya kazi hapa, will they be proud kwamba ulipita kufanya kazi hapo ulipofanya? Kila mmoja wetu akikusudia kuacha alama kwenye eneo lake inawezekana. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba tutatumia retreat hii kuambiana ukweli, kufanya tathmini ya kweli kwenye mapungufu, tuone namna tuambiane kwa upendo. Kama yako mapungufu yako, ziko changamoto za hapa na pale, tuambiane kwa upendo. Inawezekana tukirejeshana kwa upendo. Kama mtu katoka nje ya mstari, ukimrudisha kwa upendo ni rahisi zaidi kurudi kwa urahisi na kujifunza kwa haraka. Ninawatakia kila laheri, tuombe uzima, tutaonana tarehe 29 Mungu akipenda. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Tumesikia namna ambavyo Waziri wa Habari wa Tanzania Nape Nnauye alivyozungumza na washiriki wa semina hii kwa njia ya mtandao na kutoa ujumbe ambao unalenga kujenga na kuboresha sekta husika. Kutoka hapa jijini Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.